Gangana Info Channel. Subscribe now.
Sehemu zote sasa ilianzia taratibu taratibu Uswahilini nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi imekamata sehemu nyingi sana. Nabii Mswahili, filamu ambayo ilikimbiza sana. Sasa hivi bila shaka Wali Wangu inaweza kaleta balaa jingine. Tunao waigizaji katika series hiyo ya Wali Wangu. Tunaye Madebe Lidai, Nabii Mswahili aka, lakini vile vile tunaye Chanuo. Leo ndo nimegundua jina lake anaitwa Zaudia. Zaudia, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema, si wewe?
Basi ghafla watu wakaona picha picha Wali Wangu na picha za harusi. Nyinyi ni wanandoa?
Sisi ni wanandoa kweli.
Ha?
Ndio.
Mmefunga lini ndoa?
Tarehe 13 mwezi wa 12 ndio tumefunga ndoa yetu.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mnajulikana kama waigizaji wa siku nyingi sana. Pamoja, kazi mnafanya pamoja. Ina maana mlianza uhusiano huko mkiwa kwenye kazi?
Ndio.
Mapenzi na kazi, hamkuogopa bwana Madebe Lidai?
Hapana, ndo anakufanya na kuwa imara zaidi kwa sababu unafikiria kazi zaidi kutokana kwamba kama kuna issue ya mapenzi hapo tayari ishaisha, kwa hiyo unafikiria kazi zaidi.
Nini hasa ulikubali, ulimkubali mwanaume akawa mume wako Madebe Lidai?
Nampenda kwa sababu ana akili sana. Kwa hiyo mimi napenda mwanaume ambaye hakushauri mabaya, anakushauri mema. Mimi amenitoa kwenye vitu vingi vibaya sana. Kwa hiyo najua kabisa huyu mwanaume atanipeleka kubwa, atafanya maisha, kwa sababu ni mtu ambaye hanishawishi kulewa, hanishawishi chochote, ananishawishi maisha. Mke wangu tuweke mia tujenge hivyo. Kwa hiyo huyu ndio mwanaume ambaye namjua sasa.
Kutana na wanaume ambao walikushawishi vibaya labda katika pita pita zako.
Hiyo ipo.
Sasa hiyo si ilikuwepo, sasa si mke la mume bwana, kwani Madebe hajawahi kupita pita? Wewe unafikiri nashindwa kumuuliza maswali Madebe kwamba yeye naye ilikuwaje?
Hiyo ipo. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona wale ni wapumbavu tu. Mume sasa alikuwepo huyu na Mungu ndo alikuwa amenipangia. Acha maisha yaendelee sasa hivi.
Muda gani mlikuwa kwenye mahusiano kabla mjaamua kufunga ndoa mwaka jana mwishoni?
Miaka karibia 9 sasa hivi au 7.
Kwa hiyo vile viigizo, kumbe mkitoka kwenye maigizo mlikuwa mnaenda kupumzika kweli?
Ndio, tukitoka tunaenda kupumzika chumba cha baba na mama.
Da, I say, hongereni sana na mnafanya kazi nzuri. Hongera sana, ni mwanamke ambaye unaigiza vizuri sana. Mwanzo Madebe aliwahi kusema kwamba alikuwa hapati ushirikiano na wasanii wakubwa wa kiume ambao walikuwa wanaonekana mastaa. Wewe upande wako kwa sasa hivi vipi? Kwa sababu unaonekana unafanya vyema na upo kwenye uwanja wa maigizo na umeshaanza kuweka icon yako Chanuo. Wanakufuata wale ambao mastaa ili ushirikiane nao labda pengine kazi.
Wananifuata, lakini katika kunifuata huko pia kuna mawili. Wananifuata ili kunipoteza na mimi nielekee kwenye udangaji, lakini mimi sipo hivyo. Mimi nipo kikazi, sipo kama wao. Kwa hiyo unajua wasichana wengi wa Bongo Movie wakishatoka wanachukulia maisha ya kutoka ni udangaji. Kwa hiyo unakuta wanapata wanaume, ila mimi sipo hivyo. Mimi nafanya kazi kama kazi, na ukiangalia sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hiyo nitafanya kazi yangu ipasavyo, kwa sababu director wangu ndio mwanaume wangu. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, na wao wasitegemee mimi nitafanya kazi kwa wao watakavyotaka. Mimi nitafanya kazi kwa watakavyotaka mume wangu. Na mimi nikubali pesa ambayo nitataka mimi hapa anipe. Asipotaka kunipa hiyo pesa siwezi kufanya hiyo kazi yake.
Harusi kuwa hivyo kama star Madebe Lidai jina kubwa, lakini hatukuona pale mbwembwe nyingi. Tulikuwa tunaona picha nyingi ni wewe tu na nyingine mkiwa msikitini kama picha fulani hizi. Hii ni kwanza ni wazazi wako
Ndio ni wazazi wangu.
Sheikh nani na Sheikh nani hapa?
Sheikh Shaban na Rajabu.
Na wakaridhia kabisa uende kwa Madebe Lidai. Ile Waislamu ilipigwa ile.
Ndio.
Unaitwa Zaudia nani?
Zaudia Shaban Rajabu.
Umekubali kuolewa na Madebe Lidai
Ndio, ni ilipigwa hiyo.
mara tatu.
Ndio.
Ndio, au sita hata moja. Zote yani.
Ndio.
Haikuwa na mbwembwe sana Madebe. Kwa nini? Hatujaona mastaa wengi, mapicha nini nini, na wengine wakatafsiri hii ni kiki.
Kwanza kihistory mimi sio mtu wa hivyo. Alafu mimi nina vision. Umeelewa? Mimi siishi, yani maisha yangu sio temporary kwamba eti uone kitu fulani afa hakipo. Sijui kufanya hivyo vitu. Mimi kwa sababu naheshimu tasnia, naheshimu taaluma na naheshimu ninachokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye nina vision. Huwa sipendi kuongopa kwa sababu ya kiki. Mimi hata kama na introduce filamu basi na clip nitakazozitumia ni kutoka umo umo ndani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachokifanya. Sio mtu ambaye nifanye kwa sababu sio muziki. Tunachofanya ni mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tunamdhihaki wa nini? Umeelewa sijui?
Kwa nini hujaalika washikaji, ndugu ile jamaa ambao upo nao labda kwa tasnia?
Sijawaalika wengi, nimewaalika ila kutokana na hali zao kiuchumi walishindwa. Najua wasanii asilimia kubwa walipofikia sasa hivi wanaishi kwa nguvu labda ya serikali, ikitokea jambo ndo waende. Mtu kama natoa watu natoka hapa Dar es Salaam naenda kufanyia labda Same Moshi, na kipindi chenyewe ndo kipindi kile cha nauli 50,000 na kuendelea. Kwa mtu kutumia laki inamkosi sana.
Wewe wako ulichangisha?
Mimi sijawahi tangu nioe mimi sijawahi kuchangisha.
Bwana nitaoa washikaji changeni nini?
Hapana, mimi naambia watu njoeni musherekee kitu ninachokifanya. Mambo ya kuchangisha changisha huo ulemavu sasa. Kwa maana yake unalemaa alafu unafanya mambo ya mlemavu mlemavu, alafu hali yako upo, yani upo creativity ni kitu ambacho hakipo.
Honeymoon ilikuwa wapi wazee baba na mzee mama?
Ni mimi nilikuwa Dar es Salaam.
Mkaenjoy nini mkatulie?
Kama kawaida.
Kuna utamu wowote tofauti hivi?
Fungate inaheshimiwa hata kwa Mungu. Fungate inaheshimiwa kwamba hiyo ni fungate, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwamba sasa hivi unajua mwanamke mzuri ni yule mwenye vision kwamba mnaoana ili iweje. Unanielewa eh? Yale majibu ya lile swali ndio atakufanya wewe umuoe, na mkishaoana nini mnafanya ndani ya mwaka mmoja. Maana yake kama mimi nategemea watu watasema mwaka jana umeoa mpaka mwaka huu kuna nini kimeongezeka, ukiachilia mbali familia kwa sababu ndio jambo kuu. Kwa hiyo hakuna kilichoongezeka. Maana yake wewe hapo tena inakuwa umeingia katika ndoa kwa ajili ya kufanya mapenzi tu. Wakati mnatakiwa mshirikiane kwenye shida na raha. Ndio Mungu anavyosema. Sio uende mmoja akale bata, yani kwamba tunakupa jukumu ukamlishe bata mtu fulani, sio vision. Kuna uzee tunafanyaje sasa?
Umebahatika tayari kupata mtoto.
Yeah, anaitwa bosi.
Bosi. Kwa nini awe bosi?
Jina linaumba, namuita bosi kwa sababu kuu tano. Sababu ya kwanza, mimi ndo nilikuwa na mamlaka ya kumpa jina. Maana sababu ya pili
Hapo kwenye jina maamuzi aitwe bosi ama asiitwe bosi, uliamua jina lako na tofauti na mume wako mpitishe?
Hapana, sikuamua kwa sababu yeye ndo anastahili kutoa jina.
Wewe ulikuwa umekubali tu chochote anachosema.
Na ndio nilimsikiliza mpaka
Leo hii Zaudia anataka kuwa mke wa pili,
sawa, aoe.
watatu, wanne, wewe upo humo humo ndani.
Aoe. Sawa. Ai, nasubiri, yani niko hapo hapo.
Sababu ya pili kuitwa bosi.
sababu ya kwanza ni kwamba mimi ndo nilikuwa na mamlaka ya kumpa jina. Sababu ya pili ni kwamba wenye roho mbaya hawatomuita. Kwa hiyo atawajua wangapi wana roho mbaya. Umeelewa sijui. Sababu ya tatu hawezi kujiita kifupi. Umeelewa sijui, ataendelea kuitwa boss. Sababu ya nne
Wapi ya BS? Au BS ni ngumu sana kuliko bosi.
hiyo ni ngumu sana. Umeelewa sijui. Sababu ya nne ni kwamba hata kama atabadilisha dini bado ataendelea kutumia jina lile lile, kwa hiyo nitaendelea kumtafuta popote kule halipo. Umeelewa sijui. Sababu ya tano na sababu ya mwisho ni kwamba jina linaumba. Kama hatopata pesa basi atakuwa na wadhifa ya kuheshimiwa mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo mimi ni baba mwema ambaye nimemjalia jina jema mwanangu bosi. Yeah, sababu nyingine ni kwamba ya ziada ni kwamba ataitwa bosi Madebe, bado nitaendelea kuitwa mie.
Na wewe utaendelea kuitwa Madebe. Namba 12 hiki kidude reflector hiyo kama watu wa ujenzi hivi wa bodaboda, vipi unatembea nacho?
Hii imeandikwa kwenye moko.
Kituo cha bodaboda Darajani, mashine ya maji namba 5. Wewe ni bodaboda?
Mimi ni mjasiriamali, ni bodaboda pia.
Sasa uone kwa kituo cha bodaboda watu watakuja kwako wewe sana sana wabebe.
Yani maana yake ni kwamba asipoteze riziki, ni kwamba tunaweka utaratibu wa kwamba akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu.
Cheze riziki wenzako she.
Vile vile mimi napata elimu ya watu wa chini. Lengo sio kupata hela hilo eneo, ili ukae nao karibu. Elimu yangu mimi ni ya watu wa hali ya chini, mimi siwezi kufikiria vitu vyote. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu akwambia bwana sikiliza bwana, kwa sababu unajua ukikaa karibu na watu wa hali ya chini haswa mtaani kwenu, unajua mtaani kwenu wewe sio content. Wewe content nje ya nyumbani. Yaani maana yake mimi nikitoka nje ya mkoa naanza kupata shida kuishi, lakini nikiwa ndani ya Dar es Salaam hususan maeneo ya nyumbani naishi free sana. Maana yake pale tutakaa tutajadili, mwezi ujao nitatoa kitu kingine ambacho kitalenga maisha ya hali ya chini, nazidi kupiga.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.